Ukiambiwa mzungumzie mwanaume wako Lukamba, unamzungumziaje? Aliyekuwa.
Aliyekuwa
Mm.
Lukamba ni mcheshi.
Mm.
Mcheshi, ana huruma sana,
Mm. Mm.
yani ni mtu fulani ambaye akikupenda akikuweka moyoni huwa haangalii chochote, haangalii nani atasema nini, atafanya nini, unajua ile, yani ni mtu huwa anasimamia nafasi yake kama mwanaume.
Mm.
And pia ni hardworking.
Mm.
Huwa anasimamia misimamo yake, anapenda anachokifanya, anakiamini. Yani hata mnaweza mkaa watu wote mnapinga wazo lake, lakini huwa anasimamia wazo lake. Hivyo baba wa familia, anawapenda watoto wake sana, anampenda mama yake sana.
Mm.
Hayo ndio naweza kusema.
Mmerudiana na Lukamba?
Hapana.
Mbona nimeona kwenye birthday ya Tosi na Mashalavu mnalishana keki tena kwa njia ya vinywa.
Mm. Mlikuwepo pale. Mm. Mm.
Hapana, hamkuona vizuri.
Kwa
Ya
Hamkuona
njia ya
vinywa.
vizuri.
vinywa.
Hamkuona vizuri, hapana. Hatujarudiana, ni vile tu unajua katika maisha hasira zipo, zinatokea. Mimi nilikuwa na hasira, yeye alikuwa na hasira. Unajua tumeachana kwa kushtukiza, yani kila mtu hakutegemea kilichotokea. Kwa hiyo wote tulipanga.
Tunarejea.
Mara ya mwisho kuongea na Lukamba ilikuwa lini?
Baada tu ya lile sekeseke la pale stage.
Ndio mkaanza mawasiliano kuongea?
Tulikuwa tumeongea toka nimepata ajali.